Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Katika neema adhima Allah katukutanisha mashallah na mashekhe vipenzi vyetu na nyote nyinyi tunakupendeni fi dunya wa fil akhirah jannatul firdaus, amin ya rabbal alamin.
Amin.
Leo tutamwachilia uwanja Sheikh Saud Al-Hashimi, ana qissa adhima ataitoa na ataitafsiri kipenzi chetu Sheikh Rashid Al-Shukeri.
Naam.
Barakallahu fikum wa fina. Tafadhali mashayikh.
بارك الله فيك.
Allahu akbar.
أوحى الله سبحانه وتعالى إلى سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfunulia Nabiiullah Musa alayhi salam, ya maana akamtumia wahi,
أن بلغ فلانا بأني قد تقبلت صدقته.
nenda kampe habari njema fulani kwamba sadaka yake nimeipokea, nimeikubali.
Allah.
فذهب سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام
Nabiiullah Musa alayhi salam mguu mosi mguu pili kaenda kwa yule jamaa,
وسأله: ماذا قدمت؟
akamuuliza, Mwenyezi Mungu kanitumia wahi kwamba sadaka yako imekubalika, umetanguliza nini? Umetoa nini wewe?
قال: لم أقدم شيئا.
Akasema sijatoa chochote mimi.
قال: بل قدمت.
La, la, lazima Mwenyezi Mungu haiwezekani anitumie wahi kwamba umetoa. Umetoa, sema umetoa nini wewe?
وأصر الرجل على أنه لم يقدم شيئا.
Yule mtu akang'ang'ania mara baada ya mara, sijatoa chochote mimi.
فقال سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام:
Musa alayhi salam akamwambia huyo mtu,
Alayhi salatu wassalam.
لا يمكن أن الله يوحي إلي بأنه تقبل صدقتك وأنت تقول لم تقدم شيئا.
haiwezekani kabisa Mwenyezi Mungu anitumie wahi mimi ya kwamba ameipokea sadaka yako na wewe haujatoa chochote.
فقال: سبحان الله،
Akasema subhanallah, ametakasika Mola wetu.
مررت على كثبان من الرمال
Nilikuwa nimepitia tuta la mchanga udongo,
فقلت في نفسي لو أن هذه ذهبا لتصدقت بها في سبيل الله،
nilisema ndani tu katika dhati yangu, katika nafsi yangu, hili tuta la mchanga lingekuwa dhahabu, ningelitoa lote sadaka kwa ajili ya Allah.
Allahu akbar.
لأنه كان صادقا في نيته تقبل الله منه.
Kwa nini alikubaliwa? Kwa sababu alikuwa ameitakasa amali kwa ajili ya Allah, na alikuwa mkweli pale ambapo aliposema mchanga huu ungekuwa ni dhahabu ningeutoa kwa ajili ya Allah. Kuwa mkweli. Fa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema niyatul mu'mini
خير من عمله.
خير من عمله. خير من عمله.
nia muumini bora kuliko matendo yake. Mkono kwa mkono.
Hadi peponi.
Hadi peponi, wabillahi tawfiq.